We ganduka. Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze yaliyojiri kunako anga la magazetini asubuhi ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mimi naitwa Ramaa Hamdaru Finest, mjini sina shamba. Ndio nahodha wako ambaye nitakujuza kunako vichwa mbalimbali vya magazeti kama vile Mwananchi, Mwana Sports, wa Machinga na mengine mengi ambayo niko nayo hapa mezani kwangu. Bana, nikianza na gazeti la Mwananchi, na wenyewe wameandika vipi kunako vichwa vikubwa kabisa vya habari. Kichwa ambacho kimeandikwa kwa maandishi makubwa kweli kweli kimesema zamu ya ubunge udiwani kutikisa. Zamu ya ubunge udiwani kutikisa. Kwa namna gani? Anakuambia kwa ufupi kabisa, ambayo habari kwa undani utaipata ukurasa wa 4, inasema heka heka za uchukuaji wa fomu kuhamia INEC, CCM yaachia wagombea wake ACT Chaumma wanyatia waliofyekwa, wengine wachukua fomu. Haya, habari hiyo kwa undani kabisa utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi jinsi ambavyo ameamua kuandika. Lakini pia kwa habari kubwa nyingine nasema mnyukano Lissu Jamhuri sakata la mashahidi moto. Mnyukano Lissu Jamhuri sakata la mashahidi moto. Ukurasa wa 3 iko habari hiyo imeandikwa kabisa kwa undani mkubwa. Lakini habari hiyo inasema safari kuisaka Ikulu yazidi kuchangamka. Safari kuisaka Ikulu yazidi kuchangamka. Ukurasa pia ni wa pili, utapata undani wa habari hiyo namna ambavyo waandishi wameamua kuitatafua kwa namna yake. Lakini habari nyingine kubwa ambayo inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi inasema vita ya kumrithi Job Ndugai yashika kasi. Vita ya kumrithi Job Ndugai yashika kasi. Ukurasa wa 7 imeandikwa kwa namna hiyo. Lakini pia ukurasa wa 5 iko habari hapa ambayo inasema mkutano wa mwaka wa wasambazaji wa TWY Ford ya Tanzania 2025 wamalizika kwa mafanikio. Habari hiyo inaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi jinsi ambavyo na wenyewe wameamua kuandika. Kupata habari zote hizo, kamata nakala ya gazeti hili la Mwananchi, utaweza kujipatia undani kabisa wa habari zote hizo ambazo zimeandikwa. Mimi naondoka hapa na kujuza kunako gazeti lingine ni la Wamachinga. Kwa upande wa Wamachinga na wenyewe wameandika nini katika habari zao kuu kabisa? Wanasema DCEA yakamata tani 18 za dawa za kulevya. DCEA yakamata tani 18.5 dawa za kulevya. Habari hiyo ukurasa wa pili ipo kabisa, imechorongwa kwa undani wa namna yake. Katibu mkuu ujenzi acharuka, atoa maelekezo uendeshwaji wa kivuko MV Tanga. Ukurasa wa pili iko habari hiyo jinsi ambavyo na yenyewe pia imetatafuliwa. Lakini CCM yakamilisha uteuzi wa madiwani nchini. CCM yakamilisha uteuzi wa madiwani nchini. Ukurasa wa 3 tutapata undani wa habari hiyo. Kwa nakshi nakshi tu wanasema walioshinda kura za maoni wateuliwa, mmoja aanguliwa mkoani Dodoma. Walioshinda kura za maoni wateuliwa, mmoja aanguliwa huko Dodoma. Mimi naondoka hapa kwa kumaliza na habari mbili za mwisho. Moja ukiwa unaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga inasema wagombea urais vyama vya CUF, SAU, DP wapishana INEC. Ukurasa wa pili iko habari hii imeandikwa kwa namna hiyo. Lakini pia nakwambia NEMC yasitisha shughuli za kiwanda bubu Regent Estate. Haya, ukurasa wa pili pia utapata undani wa habari hiyo kunako gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Mimi naondoka hapa na kwenda kujuza kunako magazeti ambayo yanafuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao wameandika vipi kunako vichwa vya habari? Anakuambia usajili Simba kiungo Mginea atua Misri. Usajili Simba kiungo Mginea atua Misri. Fadlu ampa mtihani dili lake kumalizwa hivi. Fadlu ampa mtihani dili lake kumalizwa hivi. Kurasa pili utapata ndani wa habari ambayo kidogo pia inazungumza kwamba yule star wa Chani asikiliziwa kambini. Ukurasa wa pili iko habari hiyo imeandikwa hivyo. Lakini pia mshahara wa Sesko Joker wajadiliwa Man United huko. Mika afuta ubingwa City kisa Rodri. Lakini habari nyingine inaonyesha Faisal Sufi inasema jeuri ya pesa Azam yamtuliza Feisal Salum Abdallah. Ukurasa wa pili iko habari hiyo imeandikwa kwa ukubwa zaidi. Lakini habari mbili za mwisho, moja ikiwa unaipata ukurasa wa 9 inasema faini izaanza kushuka Chani. Hii ni baada ya Kenya kupigwa faini, Morocco wamepigwa faini baada ya Kwenda against na zile sheria ambazo zimewekwa na Chani kuelekea katika michezo mbalimbali. Lakini habari kubwa ya mwisho hapa inasema Yanga yavuta winga mpya, Asinki naye ndani ikipaa kuifuata Rayon Sports. Kumbuka Young Africans wako Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa Rayon Day katika mashindano hayo. Wao wamealika Young Africans kwenye kutambulisha mitambo yao Rayon Sports. Wako kule Young Africans, kikosi chote kipo kule. Lakini na hapa hapo gazeti la Wamachinga Sports wao wanazungumza nini Agosti tarehe 14 ya leo hii? Anakuambia Rayon, kumradhi, anakuambia Boyeli anafunga balaa. Boyeli anafunga balaa. Simba sasa akili yote kwa Allan Okello. Simba sasa akili yote kwa Allan Okello. Manyama arejea Azam atambulishwa. Manyama arejea Azam atambulishwa. Mimi naondoka hapa, nilikuwa nikikujuza kunako anga la magazeti na vichwa mbalimbali jinsi ambavyo vimeandikwa Wamachinga. Kwa upande wa michezo na siasa na habari za kijamii pia nimekujuza, lakini pia kwa upande wa Mwananchi pia nimekujuza habari zake, na nikamaliza kabisa na gazeti lingine pia la Mwana Sports nimekujuza habari zake. Na wadha wako ni yule yule wa siku zote, Rama Andana Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa, director manager Simon, akisha engo zinakuwa sawa. Bye bye, tukutane tena wasaa mwingine. Endelea kuikumbatia sanjari kabisa Galaxi Media kwa habari zingine. Bye bye.